Sasa wote tusimame. Kitabu cha Injili kitawekwa juu ya kichwa cha askofu mteule na itasaliwa sala rasmi ya wakfu.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako, wewe uliteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Sasa umiminie huyu mteule wako roho ile itakayo kwako, yaani roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu roho huyo, na ndio walisimika kanisa kila mahali, wawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili akufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako na kukifungua kila kifungo cha mamlaka kwa mamlaka uliyowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri. Kwa
Anavikwa pale pale alipomiminiwa mafuta ya Krisma takatifu, ni alama ya kumiminiwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Askofu amekabidhiwa kitabu cha Injili na amekibusu kwa kuwa yeye ndiye mwalimu mkuu na mhubiri mkuu wa kwanza wa Injili katika jimbo lake. Tafuata pete ya kiaskofu.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Sasa ni wakati ambapo atavalishwa kofia kubwa. Askofu ni kuhani mkuu katika jimbo lake.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Makofi vigeregere hapo askofu. Askofu ndiye mchungaji mkuu. Sasa atapewa fimbo ya kichungaji pastorale. Yeye ni mchungaji mkuu katika jimbo lake.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uaskofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Asante. Baada ya kuwekwa wakfu na kupewa alama zote za kiaskofu, sasa askofu anasimikwa. Askofu mpya ataketishwa katika kiti cha kiaskofu. Hii ni alama ya kusimikwa rasmi katika jimbo lake na kuanza rasmi utume wake wa kuliongoza jimbo la Mafinga. Wahusika ni Mwadhama Kardinali na balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo. Basi tendo hilo kubwa, tunaomba wapiga picha rasmi walau wawili waende pale mbele kupiga picha wa TEC, Baraza la Maaskofu na TV Tumaini. Wengine tubaki hapo tulipo.